Aliambiwa mambo mazito na mambo makubwa. Ungekuwa ni wewe au mimi umeambiwa mambo mazito kama haya, bila shaka ungetamani wote tukupigie magoti, wote tukuheshimu, wote tukusujudie, kwa sababu umeshaambiwa wewe ni mama wa nani? Wa Mungu. Bikira Maria pamoja na kwamba alibarikiwa, amejaa neema, amekingiwa dhambi, amepalizwa mbinguni, lakini alibaki mnyenyekevu. Tujifunze sisi leo fadhila ya unyenyekevu. Tuwe watu wema, hata kama utakuwa umejaliwa mambo mengi mazuri, baki mnyenyekevu. Akina mama, ukijaliwa kuwa na fedha kuliko mume wako, utaendelea kumheshimu mume wako? Leo mbona hamjibu? Utaendelea kumheshimu mume wako ambaye hata mia hana? Utaendelea kusema I love you baby? Utaendelea kusema hivi? Au utasema nikupende wewe utanisaidia nini? Kumbe Bikira Maria anatufundisha nini? Unyenyekevu, hata kama umejaliwa fedha. Niwaulize, hivi lipi rahisi? Mwanamke mwenye fedha kuishi na mwanaume maskini au mwanaume mwenye fedha kuishi na mwanamke maskini? Kipi rahisi? Yawa. Au niulize kwa Kikinga eti? Kipi rahisi? Muangalie tu mtaani huko, mwanamke aliyejaliwa kuwa na pesa anaishi kwa amani na vizuri na mume wake ambaye hana pesa. Ila wanaume wengi wenye pesa unakuta wanaishi na mwanamke ambaye hana pesa. Inawezekana, sio? Kwa hiyo sasa nani ana upendo sasa? Basi wamama leo tunawaombea. Ukijaliwa kuwa ni ndalama, sawa? Una pesa, endelea kuwa mnyenyekevu. Hapo ni mtihani mzito hasa kwa kina mama. Wengi mnatafuta pesa ili kusudi mfukuze mume. Ukiwa una fedha mume umuhitaji. Kumbe wanaume wanasema kwa na pesa naongeza wanawake. Unyenyekevu. Au katika masuala ya shule, mwanamke msomi anaweza kuishi na mwanaume ambaye hajasoma? Kinachosumbua hapo ni nini? Unyenyekevu hatuna. Kwani ukifanikiwa kuwa na pesa bado ukaendelea kumheshimu mume wako ambaye hata suruali aliyovaa umemnunulia wewe, kuna shida gani? Au ndio utasema kaa au kwa sio soro wale ndio soro wale. Dharau inakuja baada ya kuona unazo. Na ndoa nyingi zinasumbua mama akipata pesa. Ukishapata pesa unaona mume hahitajiki. Jamani wa mama, mshindwe na mlegee, sawa? Nyinyi ambao mna pesa hapo mnadharau waume zenu. Huyo ni mume, baby wako huyo, endelea kumwimbia I love you baby, I miss you. Hata kama hana pesa, endelea kumheshimu. Huko Uheheni zamani ilikuwa ikiwa wewe mama ndio mwenye pesa na mnasafiri kwenye basi, wa kulipa nauli ni wewe, unachukua nauli ya kwako na ya mume wako, unaenda kumpa nani? Mume wako, yeye ndio analipa kwa kona. Pale aonekana aliyelipa ni nani? Baba. Je, ungeweza wewe? Mmepangana na ada ya mtoto. Bahati mbaya mume wako amehangaika, ameshindwa, wewe unayo fedha, uko tayari kumpa hela mume wako amkabidhi mtoto kwamba mwanetu, tunakabidhi ada hii, uende wapi? Uko tayari kufanya hivi ionekana aliyetoa ni nani? Au unasema njoo hapa, unamuona huyu bure bure, mimi ndio baba yako, mimi ndio mama yako, huyu anakula tu. Walio wengi kishawishi ni hicho. Je, uko tayari wewe mama, mume wako umemshonea suti kimya kimya bila mtu kujua? Mtaweza jamani? Mbona mnanitazama kama mwenzenu mchawi? Ndio anatufundisha leo Bikira Maria unyenyekevu. Umejaliwa kuwa na mama nzuri, uko Tayari kuwa chini ya mume wako? Kama uko tayari, una fedha, uko tayari kuendelea?